Mashabiki wameshaanza kupata wasiwasi juu ya mrembo Paula, binti yetu huyu ambaye anazidi kumeki headline sana kwenye mitandao ya kijamii huko kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo anayafanya kila siku na pia anazidi kumtengenezea umaarufu zaidi. Sasa kuna jambo ambalo amekuja nalo, watu wanajiuliza mbona binti huyu tunaanza kumpoteza mazima jamani? Maana alikuwa na Rayvanny, watu walianza, yeye binti mdogo unaingia huko jamani, wewe hujioni kama mdogo? Rayvanny ni mkubwa sana. Sasa hivi tunaambiwa kwamba ameachana na Rayvanny. Sasa watu wanakuwa na wasiwasi kutokana na tripu zake ama safari zisizoisha. Unafahamu tangu Paula arudi Bongo alikaa kama wiki moja hivi, baadaye tukaanza kumuona ameanza safari za kushinda mahotelini, ameanza safari za kwenda Zanzibar na kurudi. Yaani ukimwona kasafiri ameenda Zanzibar. Sasa watu wakawa wanajiuliza huko Zanzibar kuna nini? Na kama just for leisure tu, yani unaenda tu kwa ajili ya kufurahi nini? Kuna ulazima wa kwenda wewe mara kwa mara jamani? Kwani hakuna mambo mengine ya kufanya huku Bongo? Unajua mara nyingi sana ukiwa unaenda sehemu mara kwa mara, basi kuna kuwaga na sababu ama jambo la msingi ama la muhimu ambalo unaenda wewe kulifanya. Sasa kutokana na Paula kuwa na visafari vya mara kwa mara kuelekea kule kisiwani Zanzibar, watu wameanza kupata wasiwasi na kufikiria huenda pengine kukaa akawa na mbebe huko ama akawa na mchuchu pande hizo. Jamani, unafahamu wasichana mara nyingi sana ndio huwa tuko wepesi katika kudandia magari na kuwafuata wenzetu huko walipo, lakini wenzetu yani ukipigiwa tu simu njoo nauli hapa, basi hata kuaga huwa unasahau kabisa, unabeba kila kilicho chako unaondoka na mtu. Yani sometimes kuna wengine wanakuwa tayari kabisa hata kuspendi siku ngapi huko siku ngapi. Na unajua Paula hakuwaga mtu wa kusafiri, pengine labda tu ni kwa sababu ya mazingira ya shule kipindi kile kabla hajaanza chuo. Mara nyingi alikuwa anaenda shule, anarudi, anaenda shule, anarudi. Kwa hata kipindi cha likizo tulikuwa tumuone akisafiri. Lakini mara tu baada ya kuanza mahusiano na Rayvanny tukaanza kumuona Paula anaanza kusafiri na Rayvanny, na kila sehemu atakayoenda Rayvanny basi na yeye huwa anakuwepo. Sasa katika kipindi hiki pia ambacho tunaambiwa hayuko na Rayvanny, hizi safari za kwenda Zanzibar inakuwaje? Je, mtu ambaye amempata sasa hivi ni Mzanzibari? Japokuwa hatuna uhakika kama ni kweli ameachana na Rayvanny, ila jamani wengi wape lisemwalo lipo, na kama halipo basi tutakuja kuona huko baadaye. Lakini kwa hivi sasa ngoja tuongelee ama tuzungumzie kitu ambacho kinaendelea. Ukiachana safari zake za mara kwa mara Zanzibar, bado anaendelea kurusha vijembe vya wazi wazi, ikionyesha kwamba hajali kwa wale wote ambao wanamdisi kwamba ameachana na nani, na Rayvanny. Hajali kwa wale wote ambao wanamtagi juu ya Faima anapofanya kituko chochote kile kuhusiana na yeye bana, kwa sababu sometimes kitu anaweza akafanya Faima watu wakafikiria kwamba ni njia mojawapo ya kumrusha roho Paula. Paula naye sometimes ananyamaza, muda mwingine anarusha vidongo. Kwa hiyo amekuwa na maisha fulani hivi ambayo bado yana utata katika vitu vingi sana kutaka kuelewa kwamba huyu binti ana maana gani. Ukirudi nyuma kwenye mwezi wa 4 tarehe 8, Paula aliweza kwenda Zanzibar. Ukienda kwenye fan page ya Paula_Kajala utakutana na hiyo clip ambayo Paula pia alienda Zanzibar, na tukawa tunamuona mara kwa mara kule akiposti picha na kadhalika, hivyo alikuwa zake Zanzibar. Hatujakaa sawa. Leo hii ameweza kuachia tena clip kupitia kwenye Instagram page yake, of course usiku wa jana, akionyesha kwamba yupo katika boti la Azam anaelekea zake kule Zanzibar. Hatujui ameenda kufanya nini. Last time ilikuwa ni kwa ajili ya bata, tusijui, lakini kwa sababu posti zake nyingi, unajua bana, kama umeenda kwa ajili ya issue ni lazima ionekane. Sababu wanamuziki au kwa mfano kama umeenda Zanzibar ama sehemu yote kwa ajili ya kazi ni sawa, utamuona sometimes just for fun, lakini kuna muda unamuona kabisa kitu ambacho ameenda kukifanya ni hiki. Paula last time alivyoenda kule Zanzibar tulikuwa tunamuona kila bata tu akiwa sehemu kadha wa kadha, mara hoteli hii mara hoteli hii, hatujajua haswa alienda kufanya nini na alienda na nani. Hii pia tunaisubiri kwa sababu ameposti picha, ameposti video aliyoiunganisha kweli kweli hapa akiwa kwenye boti. Hatujajua ameenda kufanya nini, japokuwa naye jina lake sasa hivi ni kubwa, pengine ni mambo ya ubalozi, pengine ni mambo ya kazi, hatuwezi kujua. Paula sasa hivi yupo kikazi kweli kweli, na ndio maana juzi kati aliweza kusaini dili la nywele za Darling huko pia. Kwa sasa hivi hatuelewi anaenda kufanya nini, japokuwa mafikirio mengi sana ya watu wanasema kwamba huenda kuna mtu yupo naye kwenye mahusiano sasa hivi anaishi huko Zanzibar. Kwa unajikuta tu mtu mwezi hauwezi ukakata, ama wiki mbili wiki ngapi, binti tu unajikuta unajisogeza Mwenyewe unaenda Zanzibar, pesa sizipo jamani, nauli sizipo, shida iko wapi? Na napata ruhusa kutoka kwa mama. Zamani Paula alikuwa hatoki kwenda sehemu yoyote bila mama yake, na hata mama yake pia alikuwa anasemaga mimi siwezi nikamruhusu Paula kwenda sehemu bila mimi, na sehemu nyingi sana tulikuwa tunamuona Paula akienda mwenyewe. Lakini nimeshangaa hata dili lililopita ili la nywele hakuweza kwenda na mama yake, alienda kusaini peke yake. Tofauti na ile dili lingine ilikuwa sijui ni la pada, kipindi kile alienda kusaini na mama yake. Kwa hiyo sasa hivi tumemwona ni mtu ambaye yuko huru, na hata mama yake anatambua kwamba amekuwa ni mtu, ni binti ambaye ni sawa, unatakiwa kumfundisha, kumuonya, kumkataza hiki na hiki, lakini sio kila sehemu kwenda naye jamani, kila sehemu we uende naye tu. Kwa hiyo Paula hapa ameweza kuondoka mwenyewe, simuoni mama yake, simuoni nani. Sasa je, ni kwa mishe zipi? Ama ndo kile ambacho wengi wanakifikiria kwamba huenda kweli kabisa akawa amepata mchuchu mwingine huko, ama mbebe bana, akawa amepata mbebe mwingine huko, ama mchumba mwingine huko. Kwa hiyo ndo anaenda katika hizo ruti za kwenda kumsabahi baby boy wake, kwa sababu alichokifanya hapa ameandika tu hello Zanzibar. Light kama Paula angekuwa amefungulia comment, basi wengi sana wangekuwa wamecomment hivyo, na Paula mara nyingi sana huwa anafunga comment, hataki kabisa watu mcomment. Kama mnataka kucomment sio kwenye page yake, chukueni nendeni mkaeke vikao sehemu nyingine, muongee we, mkimaliza acheni. Lakini kwake anachohitaji ni like, viewers, subscribe, only that. Kwa hiyo ameandika tu hello Zanzibar, ya hivyo kama anawapa salamu Zanzibar, kwa maana kwamba tayari ameshatua yeye Zanzibar. Ameenda kufanya nini hatujui, ila wengi wanakuambia kwa kuwa ni safari za mara kwa mara na hatuonagi kama ni kazi ama nini, tutamuona tu akiwa kwenye labda bichi ama akiwa wapi na marafiki zake, basi labda kwa kuwa ni kipindi cha likizo naye anachoka. Unajua kukaa sehemu moja nayo inachosha. Alafu ukizingatia sio kwamba una issue, yani kwamba unaenda ofisini ama unaenda shule, hapana. Yeye anasoma zake online, kwa hiyo haimzuii kwenda sehemu yoyote kwa sababu online laptops ipo. Mtu unasoma vitopiki vinarushwa, unajua kabisa kwamba najiandaa na mtihani mwezi wa 8, kwa hiyo najua mwenyewe namna ya kui keep ratiba yangu. Japokuwa Juma Lokole alituambia kwamba sasa hivi Rayvanny anamwachia muda Paula kwa sababu anajua kabisa ni mtoto ambaye anasoma, ni binti ambaye anasoma, kwa hiyo hahitaji kuwa na sana na yeye. Sasa mbona hizi trip nyingine anatoka anaenda? Na nimejaribu kuangalia kwa Rayvanny, labda na location yake itasoma Zanzibar au wapi? Sasa sijui huko anaenda kukutana na nani jamani, hebu tuambiane. Ama mwenzangu tayari umeshapata fununu fununu kwa bibi mpya wa Paula anaishi kule Zanzibar, ama Zanzibar kuna dili gani? Maana hizi safari awali hatukuwa tukiziona kabisa, ila kipindi hiki ndio naona zinazidi na binti anaenda peke yake bila hata ya mama. Na ndio maana nimesema sijui this time anaenda kufanya nini. Ngoja tukae kwa utulivu tujue kitu ambacho kimempeleka zaidi Zanzibar kwa mara nyingine tena. Achilia komenti yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakiwa.